Ambia kwamba president akiingia atainua uchumi kupitia kwa agriculture. Leo unga mnanunua pesa ngapi? Mnanunua 150 na 120.
Tukihakikisha wenyeji wameweza kupata sikukuu kutoka kwa mama wa taifa.
It is in the best interest of all of us that this government works.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
More than 5,000 elderly and vulnerable people in Mbeere South Embu County have a reason to smile after receiving Christmas gifts and goodies from the office of the First Lady Rachel Ruto through Mama Doing Good initiative. Led by Chairman Kenya Dairy Board Genesio Mugo and other Mbeere leaders, officers from the office of the First Lady traversed the vast Mbeere South, where they made stopovers at New Site, Mutuovare, Ngiori, Mecca and Genge Primary School to distribute the Christmas goodies. The leaders from Mbeere took a swipe on a section of leaders from the opposition, who they accused of attacking the Kenya Kwanza government despite working hard to uplift their living.
Mbolea ilikuwa inatoka 6500, ni ukweli? Sasa mnaletewa huku mpaka hapa Mtuovare mliletewa na 2500, ni ukweli? Na mbona wapigi hiyo, wanaenda tu kupiga makofi, wanaenda wakipiga piga kwa TV huko instead ya kuongea ukweli. Najua juzi mlikuwa pale Machang'a kwenda ku launch industrial park, pahali factory zote wale wanataka kutengeneza yogurt wanaletewa machini za bure pale. Wale wanataka kutengeneza nyama ya kuchoma watapatiwa machini pale. Wale wanataka kutengeneza sijui muguka, sijui kawaka kapombe ka muguka, sijui nini wanataka kutengeneza muguka ikuwe processing, ifanye value addition pale Machang'a. Nani mwingine kama Ruto? Tuliwaambia kwamba president akiingia atainua uchumi kupitia kwa agriculture. Leo unga mnanunua pesa ngapi? Mnanunua 150 na 120. Hapo ninajua nimeangalia kwa supermarket hapa. Ni ukweli ama si ukweli? Kuna wakati ilikuwa inatoka 250, 270. Sasa imerudi 250, hata nasikia mwingine hapa akisema 110. Makofi kwake.
The Kenya Dairy Board chairman observed that William Ruto administration policy on NHIF will help the vulnerable in arid areas like Mbeere to access quality health services.
Tulikuja hapa tukawaambia Ruto akikuwa president kila mtu atapata nafasi ya kwenda hospitali. Tulisema hivyo. Niwakumbushe vizuri, tulikuwa tunasema tutashukisha wale wanalipa 500 walipe 300. Lakini sasa wale ambao hawajiwezi serikali itawalipia. Ya pili, wale ambao wako na pesa mchanga kiasi, wanafanya kazi rejareja, wanapata kazi ya muguka na wako na pesa kiwango, wale walikuwa wanalipa 500 walipe 300. Hiyo si ni sawa? Si lazima kila mtu alipe.
He urged the highly paid workers to support the government by allowing the payment of proposed NHIF deductions to support the universal health coverage program. He pleaded with those who have moved to court to withdraw their cases and support the government that is only 1.5 years in office, adding that the government needs time to see some results.
Na serikali ikasema wale watoto wenu, wale ambao wameajiriwa wako na mapesa mingi, wale wengine sijua, wengine wako Amerika, wengine wako India, wengine Nairobi, wengine Embu, si walipe kitu kidogo, ndio mzazi na wale ambao ni orphans na wale wamezeeka na wale ambao hawajiwezi, ndio wapelekwe Aga Khan Hospital, ndio wapelekwe Nairobi Hospital, ndio wapelekwe wapi kwingine? Kenyatta Hospital. Hiyo ni mzuri? Hiyo ni mbaya? Lakini sasa kila pahali Ruto anapigwa akiambiwa sijui amesema 1.5. Si ni 1.5 ya wale ambao wameajiriwa kwa pesa mingi? Kwani wewe na wale wengine watalipa 1.5? Msidanganywe na wale ambao wanataka kupiga Rais Ruto. President amewakumbuka akasema wale hawajiwezi zero watalipiwa na serikali. Wale wanaweza kidogo ama watalipa 300. Na wale wako na pesa tafadhali wakubali. Walisomeshwa na pesa ya harambee ni ya nyinyi, ni ukweli? Na siwarudishe kuokoa, siwarudishe mkono. Hapo kuna dhambi.
While appreciating the government for his appointment as the KDB chair, Mugo noted that the Kenya Kwanza government is fulfilling the promises made during campaigns, citing the NHIF and universal health coverage.
Tulisema ya kwamba as we continue, rais apatiwe nafasi ndio maisha ya kuishi ishuke chini. Ni sawa sawa watu wangu? Twetha mwandu makwa atethererwe avee kavinda niketha apatiwe nafasi, angalie uchumi ndio maisha ishuke chini. Ndio si ndio? Kwani asura siko tuko na pesa? Mko na pesa kweli? Na sababu hamna pesa ndio tunasema apatiwe nafasi aangalie uchumi ushuke chini. Mbolea ilikuwa inatoka.
Former Deputy Governor Dorothy Nditi noted that for a government to succeed in delivering quality services, it must get support from residents, hence called on citizens to support the Kenya Kwanza government while calling for family values and etiquettes.
It is in the best interest of all of us that this government works. It is in the best interest of all of us that Ruto's government succeeds. Because when the government succeeds, we succeed. If the government succeeds, we succeed. Kwa hivyo, tunataka kushukuru pia kwa president wetu kwa kupea mama nafasi ndio aweze kufanya miradi ambayo inashika mwananchi wa kawaida mashinani. Sababu nikiangalia ile manifesto yake inashika ile mambo ambayo inaguza mama wa kawaida. Na sisi wamama hatukuangi na mambo mingi sana, mambo yetu inakuanga mawili. Tulee watoto na tukae na amani, kwa sababu ukiangalia ile mambo wanashughulikia ni ile. Kwanza kuna kitu moja napenda sana, values, family values, maadili ya jamii. Hiyo ndio kitu ambayo imekosekana hapa. Kuna mama ambaye anapenda kulea watoto alafu wakuwe nothing.
The officers from the office of the First Lady noted that the First Lady Rachel Ruto is keen to empower women and the youths through capacity building while inculcating family values.
Jitokeza kweli kweli ili mkaweze kupokea ambacho mama wa taifa ameweza kuwaletea. Kwa hivyo mama wa taifa msimu huu wa Krismasi ana huo mzigo wa kuweza kushiriki na kugawana na Wakenya kote nchini. Kama tuko mahali hapa, kuna sehemu tano katika kaunti ya Embu ambazo siku ya leo tunapitia tukihakikisha wenyeji wameweza kupata sikukuu kutoka kwa mama wa taifa, Mama Rachel Ruto. Si tumpigie makofi jamani. Kwa hivyo hilo ni jambo mzuri sana na tunashukuru sana kwa pia kutukaribisha, na tunawatakia Krismasi njema mnaposherekea msimu huu wa Krismasi. Tafadhali kumbuka jirani yako, kumbuka ambaye mnaishi karibu naye. Imagine mama wa taifa ametutuma kutoka Nairobi hadi hapa Embu, na wewe labda uko na jirani ambaye ako karibu na wewe, kisha ukose kukumbuka jirani yako. Hilo jambo kweli ni mzuri? Kwa hivyo ni mzuri wakati huu wa Krismasi tunaposherekea tuweze kukumbuka majirani wetu, tukaweze kugawana kile ambacho Mungu ametubariki nacho, na pamoja tutasherekea Krismasi kwa amani.
National Government Administration officers urged the residents to remain vigilant while doing merry, cautioned against illicit and counterfeit alcoholic drinks, and assured of security throughout the festive season.
Huu msimu wa Krismasi na kusherekea mwaka mpya, serikali iko imara na tuko macho. Hata mimi siendi sikukuu, nitakaa hapa nikiangalia kina nani wanasumbua wananchi wetu kusherehekea sikukuu kwa amani. Kuna wamama wengine ama watu wengine wanapika pombe haramu alafu wanauza. Sasa ati hii ndio pika yao ya kuuza chang'aa, dume, mashore na takataka zingine ambao wanapea watu wetu na wanaharibika. Tafadhalini, mkijua kuna mtu kama ile, piga ripoti kwetu na tutaweza kumchukulia hatua, kwa sababu tunataka watu wakule Krismasi kwa amani. So serikali iko sawa na security iko sawa na tutaweza kuangalia kwa njia inayofaa.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Embu County.